Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya ya Gairo mkoani Morogoro limedhamiria kumshusha cheo Mganga mkuu wa wilaya Dastan Mshana kwa kosa la kutumia madaraka vibaya kwa kununua kompyuta chakavu 8 kinyume na sheria za manunuzi. Makamu mwenyekiti Baraza la Madiwani Wilaya ya Gairo Clemence Msulwa amesema maamuzi hayo yanakuja baada ya kufanya uchunguzi kwa kina na kujiridhisha kuwa mganga huyo mkuu alitumia madaraka vibaya kwa kununua kompyuta 8 chakavu pamoja na kufoji sahihi ya madereva na kuchukua mafuta ya serikali lita 100 na kuyatumia kwa matumizi yake binafsi. Katika hatua nyingine, baraza hilo la madiwani limewapa adhabu watumishi watatu ambao ni Cosmas Njigo, afisa habari wa halmashauri, Godfrey Lupembe, afisa TEHAMA daraja la pili na Daktari Ruben Mfugali kwa kosa la kushiriki na kununua kompyuta hizo na watakatwa mishahara yao kwa asilimia 15 katika kipindi cha miaka 3.
Baraza la Waheshimiwa Madiwani ilijigeuza kama kamati na kujadili masuala ya kiutumishi na kutoa maamuzi yafuatayo juu ya watumishi waliokuwa na tuhuma za ununuzi wa kompyuta chakavu 8 za idara ya afya. Wa kwanza, Daktari Dastan Benshahak Mshana aliyekuwa mkuu wa idara ya afya alikuwa na mashtaka ya kununua kompyuta 8 chakavu na kulipia kompyuta ambazo hazijapokelewa hadi sasa. Tuhuma na matumizi ya mafuta lita 100 kwa matumizi yake binafsi, upotevu wa mapato kwa kutoa huduma kwa wagonjwa 408 bila kuripoti kwenye daftari la mapato kuanzia tarehe 30 mwezi wa 10 2020 hadi tarehe 6 mwezi wa 9 2021. Baraza limeamua kumshusha cheo pamoja na kumtaka alipe kompyuta 10 zilizosalia kurejesha ndani ya kipindi cha miezi 3, na asipotekeleza hilo hatua zaidi zitachukuliwa. Pia baraza limeamua mtumishi huyu ahamishwe mara tu atakapokamilisha kulipa kompyuta hizo 3. Hayo ni maamuzi ya baraza kupitia kikao chake sasa hivi. Lakini wa pili, Daktari Ruben Mfugale alimetuhumiwa katika ununuzi wa kompyuta chakavu 8. Baraza limeamua akatwe asilimia 15 za mshahara wake kwa muda wa miaka 3 na kurejesha kompyuta hizo 10 kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia tarehe ya maamuzi ya baraza hili. Watatu, Cosmas M. Jingo, afisa habari msaidizi, ametuhumiwa kwa ununuzi wa kompyuta 8 chakavu, kompyuta 7 ambazo hazikupokelewa. Baraza limeamua akatwe asilimia 15 ya mshahara wake kwa muda wa miaka 3 na kurejesha kompyuta hizo 10 kwa kipindi cha miezi 3. Wanne, Bwana Godfrey G. Lupembe, afisa TEHAMA daraja la pili, anatuhumiwa kwa ununuzi wa kompyuta 8 chakavu na kompyuta 7 ambazo hazikupokelewa hadi sasa. Baraza limeamua akatwe asilimia 15 ya mshahara wake kwa muda wa miaka 3 na kulipa kompyuta hizo kwa kushirikiana na wenzake kwa kipindi cha miezi 3. Kinyume na hapo, hatua zitachukuliwa dhidi yao wote kwa pamoja. Ndugu zangu, tumeamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuleta uadilifu wa kazi na matumizi mazuri ya fedha katika kuwahudumia wananchi, na itakuwa ni onyo kwa wengine ambao watakaokutwa na matatizo kama hayo kulingana na kutokuwa waadilifu katika shughuli walizokabidhiwa.
Jabili Makame ni mkuu wa wilaya ya Gairo, akatoa wito kwa watumishi wote wa umma kufanya kazi kwa bidii kwa kuzingatia miiko yao ya kazi.
Malengo haya ya serikali hatuwezi kuyafikia kama tusipokuwa waadilifu, kama sisi watendaji tusipotumia taaluma yetu kuweza kuhakikisha kwamba tunasimamia matumizi ya fedha za serikali kuweza kuleta tija katika maisha ya wananchi wenzetu ambao tunawahudumia. Na kwenye hili pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo kamati ambayo kwa kushirikiana na ofisi ya halmashauri lakini pia kwa kushirikiana na ofisi yangu, kamati ambayo tumeunda, tunakwenda kujiridhisha. Manake yawezekana vile vifaa vya ujenzi ambavyo vimepotea sio vile tu, yawezekana viko vingine vingi ambavyo vimepotea. Kwa hiyo tumeunda hiyo kamati kwa kushirikiana na baadhi ya wataalamu lakini pia na vyombo vya ulinzi na usalama. Tutakwenda kupitia hatua kwa hatua ili tuweze kubaini, je, vifaa vyote ambavyo vilinunuliwa ndivyo ambavyo vimetumika kwenye ujenzi? Tutafanya hivyo kwenye miradi yetu yote, na kasoro ambazo tutazibaini hatua tutazichukua, lakini pia bila shaka baraza lako nalo litachukua hatua kwa mujibu wa taratibu za kisheria ili turejeshe nidhamu ya kiutendaji kwenye halmashauri yetu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi rai yangu kwenye mwaka huu wa fedha ambao tumeuanza, tujitahidi sana kuweza kusimamia maadili ya kiutendaji. Wataalamu tujitahidi sana kuweza kusimama katika mstari unaotakiwa katika usimamizi wa taratibu zetu za kila siku ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria, ili kuweza kuepuka yale mambo ambayo sio lazima kutokea. Lakini niombe vyombo vya ulinzi na usalama ambao pia wanahusika katika usimamizi na utekelezaji wa baadhi ya maelekezo ya serikali ikiwemo wenzetu wa TAKUKURU, tukipokea ile taarifa basi tuifanyie kazi kwa haraka na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa ili iwe fundisho kwa watu wengine ambao wanajaribu kuweza kucheza na fedha za serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.